Taarifa ni kwamba tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023 ilikuwa muda wa saa 4 usiku katika kijiji cha Lidede. Mtu aitwaye Rehema Hamisi mwenye umri wa miaka 40, huyu ni Makonde, mkazi wa kijiji cha Lidede, akiwa amelala nyumbani kwake na wanae wawili ambao ni Adhiru Shah Bakari mwenye umri wa miaka 12, Makonde Muislamu, mwanafunzi na mkazi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Lidede, na Imran Shadhil mwenye umri wa miaka 3, huyu ni Makonde Muislamu na ni mtoto wa dada yake ambaye anaitwa Muba Jafari Salum mwenye umri wa miaka 15, huyu ni mkulima Makonde na mkazi wa Lidede. Wakiwa wamelala usiku nyumbani kwao, nyumba yao ilishika moto na kuungua na kusababisha vifo vya watu watatu hapo hapo. Mmojawapo ambaye ni Rehema Hamisi, huyu aliokolewa na kukimbizwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya alifariki akiwa njiani kupelekwa hospitali. Chanzo cha tukio la moto ni kwamba kulikuwa na moto uliokuwa umewashwa kwa ajili ya shughuli za kawaida za kupikia, lakini baada ya matumizi hawakuuzima, lakini ndo baadaye ulipelekea kuunguza nyumba yao hiyo ambayo ilikuwa imeezekwa kwa nyasi. Daktari amefanya uchunguzi wa miili ya marehemu na kubaini kwamba chanzo cha vifo vyao ni marehemu kukosa hewa na pia kuungua sehemu kubwa ya miili yao. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa ndugu zao kwa ajili ya mazishi. Napenda nitoe wito kwa wananchi, haswa haswa wale wenye nyumba za nyasi, wawe na tabia ya kuzima mioto ambao wanaitumia kwenye shughuli za kupika baada ya shughuli hizo, ili kusudi isiweze kuleta ajali kama hii ambayo imetokea usiku wa jana kuamkia leo.